Shengena, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Sawa. Kwa majina maarufu nakumbuka wiki iliyopita tulizungumza ukasema unaitwa Joseph. Joseph nani?
Mimi naitwa Joseph Ole Njokava.
Joseph Ole Njokava ndo jina la kuzaliwa.
Ole Njokava. Ehe, ndio jina langu hilo.
Jina la kwako ambalo unalitumia na watu wengi wanakufahamu maarufu kama Sheng.
Shengena Gospel Panorama.
Yeah.
Eh,
Sawa. Karibu pia ili tuzungumzie hili japo kwa dakika moja kutokana na muda ambao tuko nao.
ndio.
Acha kubisha. Idea hii ilitoka wapi? Acha kubisha.
Hii idea ya acha kubisha nilikaa na mwenzangu anaitwa Eric Charles Kazoka.
Ndio.
Hiyo tunaimba naye mara nyingi. Tukafikiria kwa nini watu sana wanafikiria kwamba shetani anaweza kuliko Mungu, lakini wengine wanaamini kwamba Mungu hayupo kabisa, bali kwa akili zao na maarifa yao ndio wamefika mahali walipo.
Ndio.
Kumbe wanajidanganya. Nilisikia mchungaji Jengo, askofu juzi akisema tungekuwa tunawekewa mita ya kuchukua ile oksijeni hapa, ingekuwa inasoma, tungekuwa tunalipa bili nyingi sana, lakini hatujui inatoka wapi. Kumbe aliyetengeneza ni Mungu. Sasa nashangaa kwa nini watu wanabisha kwamba hakuna Mungu.
Idea ilitoka huko baada ya kugundua watu wengi sana wanakuwa wanabisha na watu wengi wanamfananisha shetani na Mungu.
Ehe.
Kwamba ufanyaji wao kazi huenda ukawa unafanana fanana au vyeo vyao vinafanana, ndipo kapata idea ya kuimba huu wimbo unaitwa Acha Kubisha.
Mm. Mhm. Acha.